Ni majonzi na simanzi yaliyotanda katika kitongoji cha Ilangali kata ya Milola wilayani Ulanga mkoa wa Morogoro baada ya kijana anayefahamika kwa jina la Selemani Mabura kuwakata vichwa mama na mtoto kisha kuondoka na vichwa hivyo.
Mimi naitwa Rukia Saidi Ngaumana, naishi kijiji cha Mavimba. Tukio hili tumelipokea vibaya sana, yaani tunasikitika sana watu wa Mavimba kwa kitendo alichofanyiwa kijana mwenzetu, kuchinjwa kama mnyama. Kwa hiyo tumeumia sana wana Mavimba.
Kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kilala Ngongolo, ni diwani wa kata ya Milola. Nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii ya msiba mzito ambao ulitokea kwenye kijiji changu cha Mavimba. Kwa kifupi ni kwamba ni tatizo ambalo wananchi tunakuwa tukiwaambia mara nyingi kwamba pindi unapofikiwa na mgeni basi usione shida kumpeleka mgeni huyo kwenye ofisi za serikali ili aende akatoe utambulisho wake kwamba yeye anatokea wapi. Ikitokea kwamba imetokea shida yoyote, inakuwa ni rahisi sana kwa serikali kuhakikisha kwamba wanamfuatilia mtu huyo na wanajua shida iko wapi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema tayari wameshamkamata kijana huyo akiwa kwenye basi linalotoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Kagera.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabura Sita. Yeye huyu ana miaka 25, ni mkazi kimakazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Yeye huyu amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake, na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake tokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali kata ya Milola wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye kushirikiana na wananchi ile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.